Mambo, ni Dr. Florence Kanozo. Tuendelee na process yetu ya pili inayoitwa process C. Weelewa hivyo. Hii process tutaidefine kama the circadian process, na nilivyosema neno circadian kuna kitu kimeclick kichwani mwako, kwa sababu ulishawahi kusikia circadian rhythm. Hii ni biological clock ndani ya mwili wako inayokuambia muda gani uwe macho, muda gani ulale, na inakuwa ni dependent ya mwanga wa jua, sio mwanga wa taa unaotokana na TV, simu, laptop, taa za ndani, taa za magari. No, mwanga wa jua. Sasa ili hii process iwe timilifu kikamilifu, two things have to happen. Kitu cha kwanza ni access ya mwanga wa jua, kwamba unavyoamka lazima macho yako yapate access wa mwanga wa jua kwa muda utakaokuwa macho as much as possible. Yani let's say unaamka saa 11 unalala saa 4 usiku, basi make sure katika saa 11 mpaka saa 12 jioni uwe umeshapata exposure ya jua nyingi ya kutosha, as much, that is what I mean. Na kitu cha pili, lazima kuwe kuna tofauti ya namna mwili wako unavyo behave kati ya asubuhi na usiku, yani during the day and during the night. Nikiwa namaanisha hivi, asubuhi unaamka, unajiandaa, unaenda kazini, kazini kuna mishemishe, unafanya kazi, unachoka, sijui mgerere. Ukirudi nyumbani, it's different. Unaoga, kunakuwa kuna kautulivu, sijui unafanya hivi, unafanya vile, kiasi kwamba ubongo wako unakuwa unaelewa kwamba kuna masaa fulani ni muda wa kuwa active, kufanya shughuli, kuhangaika, alafu kuna masaa mengine ni masaa ya utulivu. Hii difference inakuwa very clear kiasi kwamba ubongo wako unaelewa kwamba okay, haya masaa ya utulivu ndiyo masaa ambayo inabidi sasa nianze kuamshaamsha zile process za huyu mtu kulala. Kwa hiyo ukijumlisha na kwamba ulishapata mwanga wa jua wa kutosha, usiku unakuwa hamna mwanga wa jua, kunakuwa kuna mwezi, si ndio? Kwa hiyo ubongo wako sasa unajua okay, mwezi giza, sawa, na huyu mwanadamu sasa hivi anaanza kufanya vitu laini laini, kuongea ongei tena haraka haraka, akishafika nyumbani anatembea taratibu taratibu, kuna namna ame slow down. Huyu mwanadamu ni muda wake wa kulala. Do you see the difference? Au umeelewa nilichokuwa nakizungumzia? Now, with that being said, sasa kwa kuwa umeshaelewa process S, umeelewa process C, twende kwenye part 3 ambako mimi na yeye tutaenda kuzungumzia jinsi gani maisha yetu ya kila siku yanaharibu hizi process na ndio maana tunakosa usingizi.